Siku ya leo na saa hizi nazungumzia juu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Nazungumzia juu ya Roho Mtakatifu wa Mungu na roho zingine. Roho Mtakatifu na roho zingine. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno tuongoze. Tunaomba utusaidie, utupatie ufunuo. Tunaomba utafsiri neno hili. Tunaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Swali la kwanza, maana tunazungumza juu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Na tunapozungumza juu ya Roho Mtakatifu wa Mungu, jambo la kwanza na swali la kwanza, kuna roho ngapi duniani? Watu wa upande huu hapa, kuna roho ngapi duniani? Watu wa katikati, kuna roho ngapi duniani? Unajua hata heri useme 7 ama 3 kuliko ukae tu na ukiwa Mkristo hujui roho na hata hujui ni ngapi. Hiyo ni dalili ya nisimalize. Watu wa upande huu, kuna roho ngapi duniani? 2. Zote ni 2. Mungu akubariki. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna aina ngapi za roho? Kuna aina ngapi za roho? Ni swali la pili. Watu wa upande huu, 2. Maana mlisikia huko. Nyinyi wa katikati, kuna aina ngapi za roho? 2. Nyinyi mlisema 2, sasa mtasema nini? Kuna aina ngapi za roho? Nikauliza ziko roho ngapi, mkasema 2. Nikawauliza aina roho, mkasema 2. Yaani ukiona mtoto wako huwa shuleni anatokea namba 1 kutoka nyuma, alafu wewe unagombana ati ni mjinga kama mama yake. Usigombane na usitukane mtoto. Hata ukiona results za kwenda university, watoto wamepita, wameitwa university, wako hakuitwa, mpaka uende ukatafute college mahali hivi hakuitwa. Si mjinga, ni swali hakuelewa, na maswali mengi akajibu kinyume. Lakini hapa kwa kichwa hakuna mtu mjinga, maana Bwana amekuumba, nilikuambia juzi, amekuumba na akili timamu. Na ukitaka kujua jinga ni yule akitoka mpaka utume watu wakamtafute, na hiyo si kwa mjinga, ni mgonjwa. Lakini akija kwa meza, unaona hatangulizi maziwa kwa mdomo ndio aweke ugali, anaweka ugali anaongezea maziwa. Huyu mtu si mjinga na anajua kunywa maji. Ambia mwenzako hakuna mtu mjinga, na usikubali mtu yoyote awaye yote akuite mjinga. Shida tu iko kwa kutojua kujibu swali. Hata wengi wanashindwa kesi kule kotini kwa sababu jaji mwenyewe anapotaja kesi ni yako, halafu wakili anatokea na wakili wa upande huu anaanza kukuchezea na maswali. Sema majina yako yote. Una uhakika majina hayo ni yako? Muna majina mawili ama matatu, na ulisema mawili na una matatu. Una uhakika? Unachezewa akili kidogo, uoga unaingia. Na maana kotini haujakuwako tayari kesi inakushinda. Lakini ukishaelewa na swali, hutakuwa na uoga. Nimewauliza swali la kwanza, kuna roho ngapi duniani? Maana tunaongea juu ya roho. Kuna roho ngapi duniani? Hapa wakapata sufuri sufuri, maana hawakujibu kitu. Pale mkasema 2. Nikawauliza kuna aina ngapi za roho? Hapa mkasema 2 na nyinyi 2, na nyinyi mkarudia ile 2 mlikuwa mmesema mbele. Maana hamukujua kuna roho ngapi duniani na kuna aina ngapi za roho. Yote ikawachanganya mkasema 2. Jibu dhahiri.
Ni kwamba kuna aina, different types of spirit, aina mbili za roho duniani: Roho Mtakatifu wa Mungu na roho chafu. Kuna roho ngapi duniani? Hizo huwezi kuhesabu. Maana wakati nguruwe walipotumwa wale mashetani walitolewa kwa mtu yule mwenda wazimu, na ndio akaanza kulia, una nini nawe mwana wa Mungu na sisi, wakati wa kututesa bado? Na ndivyo akasema tunaomba ruhusa ili tuende kwa zile nguruwe. Na jamaa hapa akaulizwa, wewe ni nani unayeongea? Kumbe ni shetani anaongea, hizo roho chafu naongea ndani ya yule mtu mwenda wazimu. Akasema sisi ni region, maana tuko. Kwa nini hata huwezi kujibu? Sema kwa sauti, sisi ni region maana tuko. Yaani ukiwa umeketi hapa kazi yako ni moja tu, kujibu, kujibu. Jibu iende kule unaenda, jibu imwagike, jibu izidi imwagike chini, ujibu ianguke ama iruke, izidi itoke nje. Basi alisema tuko wengi, na ndio akasema tupe ruhusa tukaingia kwa wale nguruwe, na wakaingia, na kila nguruwe ikaingiwa na roho chafu, kila nguruwe. Halafu zote na mapepo haya zikapelekwa mpaka ndani ya bahari, zikaanguka huko. Zilikuwa ngapi nguruwe? Hata wale wakubahatisha, sema kile unabahatisha. Nguruwe zilikuwa ngapi? 2,000. And for your information, na kuna wengine Yesu alienda kuwatoa, wakasema tunaomba usitutoe katika nchi hii. Kuna maroho mashetani za Dodoma na hazitaki transfer. Na kuna mashetani hawatoki mlima pa Kilimanjaro, na wanatembea tu, akitoka Kilimanjaro wanaenda mlima kule Upareni, na wanapenda kukaa milimani. Mashetani mengi yanakaa milimani na yanakaa kwa mawe na yanakaa baharini. Kuna mashetani ya town ambayo inawezana na watu wa mjini, lakini pia kuna mashetani ya mashambani, hayana fujo mingi, yanasumbuana na watu wa mashamba kulingana na degree zao. Mashetani ya town ni mabaya zaidi, maana pia watu wa town wanatakana mashetani makali kama vile walivyo wakali. Na hawa ni wengi walipojaa kwa nguruwe, na walimwambia Yesu, usitutoe katika nchi hii, wacha tuingie kwa nguruwe. Na wakaambiwa endeni muingie. Nguruwe wakafa, mashetani wakatoka, wanaendelea na kazi. Maana uzuri wa mashetani hawazeeki. Jambo la pili, hawazaani. Jambo la tatu, hawana biashara ingine. Kazi yao ni kukulemea wewe vile ulivyo. Mwandishi mmoja anasema katika kitabu kinaitwa Transformed Home, mama akiwa mjamzito ameenda labor ward, shetani wanakaa na wale wakubwa wake amechagua, wana assign mashetani fulani, mashetani fulani watakaoenda na huyu mama katika labor ward, na wanasema kazi kubwa ni kung'ang'ana na mama, ikiwezekana mtoto awawe, na kama hatakufa awe mgonjwa, na kama hatakuwa mgonjwa azaliwe na shida. Yaani tangu miezi 9 akiwa katika tumbo la mama alikuwa hana shida, lakini ameenda labor ward na wameenda mapepo wanne wanalemea mama, mtoto anakwama kutoka, halafu na wale madaktari wanasaidia kuvuta, unasikia kitoto kilifinywa kichwa, na ni kitu ambayo haina nguvu. Kitoto kinazaliwa kweli, lakini si akili timamu. Ibilisi anakuchukia na watoto wako wote, na malaika zake wanafanya hiyo kazi. Na ukweli ni kwamba wengine wale ambao wamesoma kitabu kinaitwa Snatched from Satan's Cross, kimeandikwa na mtu anaitwa Kaniaki kutoka kule Kongo. Yeye anasema katika kitabu chake page 53, anasema the reason why we have very many accidents in Kenya.
Alisema in Kenya, akasema ni kwa sababu watu wengi wanatolewa makafara, wanatolewa kafara na wanatolewa kafara kwa kila barabara, barabara, barabara zile zinatoka kwa miji imeandikwa black spot, halafu huko kumbe ni shrines, ni shrines mahali watu wanatolewa kafara na mashetani. Sasa hakuna njia ingine, inaambiwa be aware, sharp corner, be aware with the foreign rocks, be aware, na unaambiwa black spot, na inachorwa skala ya mtu na mifupa, ndio ujue watu hufa hapa. Ni nini iko hapo ilipangwa lazima mtu afe hapo? Mashetani wanapanga kwamba hapa wakitoka hii town wakielekea huko na wale, na kila mji iko na black spot yake, mahali watu wanakufa. Hiyo nitawaelezea siku ingine, nikiwaelezea juu ya the dark secrets of the new age, na usikie juu ya reformation ambao wanafanya, na ujue vile mashetani wameamua kupindua dunia yote. For your information, shetani anafanya kazi usiku na mchana, na mwandishi nabii anasema shetani anafanya kazi mara 10 zaidi ya wakati wa mitume. Na kama mitume walikuwa waaminifu hivi na walitembea na Yesu kila wakati, na ilipofika anakuja kushikwa walitoroka. Na hata mmoja alienda kushikwa akaacha nguo, alitoroka. Na Petro alimkana. Na shetani saa hii anafanya kazi mara 10 zaidi ya wakati ule. Je, itakuwaje kwako wewe? Hujamuona Yesu na macho, hujatembea na yeye mahali popote, na ndio anafanya kazi mara 10 zaidi. Mashetani wanafanya kazi usiku na mchana. Hata hiyo najua hukuelewa. Nimekuambia mashetani wanafanya nini? Ukiangalia mwenzako uone hajafungua mdomo, uelewe ndi mmoja wale hawakushika kitu. Yaani wanafanya kazi usiku na mchana, na shetani anafanya kazi mara ngapi? Mara 10 zaidi ya kipindi cha mitume. Walishinda na Yesu, walitembea na Yesu, walikuwa wanaomba, hata alikula Pasaka nao, aliwaosha nyayo zao wao kwa miguu, ile kutawadhana kwa Pasaka. Yesu mwenyewe, wewe hujamuona mahali, hata ulipokuwa unaomba usiku hujasikia hata sauti yake, hajatokea. Na wale walitawadhwa miguu wakati Yesu alipokuwa anashikwa walitoroka na walimjua, na aliwaambia, alikuwa amewaambia. Sasa wewe hamjaonana, hajakuambia. Nataka nikuambie mashetani wanafanya kazi and they are very serious with you, na lengo lao ni kuhakikisha wewe hautaingia mbinguni na toto zako hakitajua Mungu. Kitoto ni kidogo, halafu unaona kiko na miaka 3, zimetoka pale nje zinacheza, na muda msio mrefu kimoja kinalia, na ukienda kimeumwa na kingine. Unauliza kilienda training wapi ya kuuma mwingine na meno? Nani alimfundisha? Halafu unasema ni mama yao. Ibilisi yuko mpaka kwa watoto, anawafundisha kupigana, kanakula sukari kwa nyumba, kameiba sukari, halafu unakauliza kanasema sijui ni nani, na kakisema hakajui, imefika hapa kwa mdomo na hapa, kanaikataa hakajui na iko hapa. Yaani mwizi amemea tayari, ni mwizi amemea kwa nyumba yako, ndiye huyu tena ni mwizi na ni muongo na ni mkora na ni kadogo. Ndio uelewe mapepo vile wanavyofanya. Mwandishi kwa hicho kitabu anasema mashetani wenyewe, watu wanapotoka kazi wakienda nyumbani saa 11, mapepo wachafu wanatangulia nyumbani, wanatangulia nyumbani. Nyinyi mkiingia, wameingia na kukaa katika strategic corners. Ndio unaona mama ameingia akiendelea na kazi, baadaye anaona mlango umefunguka kama upepo huu, kuangalia kumbe ni mzee. Hata amwambii karibu, hata hiyo staili ya kuingia mama amekasirika na hamwambii karibu, naye ameingia. Halafu unasikia Ameanza kuuliza maswali kama anauliza wafanyikazi. Huyo paka hajapewa maziwa, maana amemuona na yeye huleta nyama, ameanza kumwambia meao, na huyu naye anadhani ni maziwa. Anauliza mama, na ndiye ametoka kazi. Mnaulizana maswali ya kijinga, mnakasirika. Na ndivyo mwandishi mmoja anasema, ukiona mwanaume anaendesha gari, halafu hapa kando kuna mwanamke ambaye ni mke wake ama si mke wake, ni mwanamke, na wote wanaendelea, na huyu anaendesha gari pamoja, halafu uone huyu mama wakati gari inaenda huko, mama ameangalia huko na amejiwekelea ile kitambaa chao, ameangalia huko na gari inaenda huko. Uelewe huyo ndiye mke wa hiyo ndume. Huyo ameangalia pande hii na wanaenda huko. Ukiona ndume inaendesha gari na hapa kando kuna mama ambaye anacheka na wanaenda wakiongea akicheka, elewa huyo si mke wake. Ogopa kabisa, si mke wake. Maana mama mke na mume wake wakienda pamoja, hata wakae nyumba pamoja, hata mahali watakuwa pamoja, wakiongea tu juu ya pesa wanakosana. Na mama anaona kuliko tuendelee kukosana hivi na safari iko mbali na ni ndefu, ananyamaza. Anaona dawa ni anyamaze, wacha aendeshe gari kuliko mgombane. Hata ndani ya nyumba mama anatumia masaa mengi huko jikoni kuliko wakae na mume kule mezani. Analete chakula na tuiombee. Anaweza kaa hapo ili wale, ama apakue yake akiwa jikoni yako na amani kuliko mahali mzee yuko. Maana naye mzee saa yote anaendelea kutoa moshi, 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 na inaingia kwa watoto, inaingia kwa mama moshi. Naye mzee anajua nisipotangulia kutoa moshi mapema, yeye mwenyewe atanitolea moshi. Kwa hivyo mnakaa competition. Nyumba, pepo wachafu wanatangulia jioni. Ndio tunaambiwa before you leave the home, before you leave the house, ombeni pamoja. Ndipo muache mmetakasa hiyo nyumba kwa njia ya maombi. Na mkirudi ombeni. Kabla hamjalala ombeni. Halafu mwandishi anasema nyumba ambayo maombi inaenda juu, kule nje shetani anaambia malaika zake, be aware, dangerous spot. Maana maombi inapita nyumba yenu ikienda mbinguni. Malaika wa ibilisi wakipita hapo wanapata ajali, accident. Na ndio hawapitii hata kwa paa huko juu nje kwa nyumba yenu. Maombi inafukuza mapepo. Swali la kwanza, kuna mashetani aina ngapi? Yaani kuna roho aina ngapi? Swali la kwanza, kuna roho aina ngapi? Watu wa upande huu, kuna roho aina ngapi? Hapa katikati kuna roho aina ngapi? Na nyinyi kuna roho aina ngapi? Kuna roho ngapi hapa? Hapa kuna roho ngapi? Na hapa kuna roho ngapi? Sasa tuende kwa pamoja. Leo hatusomi kwa PowerPoint na ninaenda kwa haraka ndipo tuweze kumalizia. Roho ziko aina mbili. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu na roho huyo alikuja wakati wa Pentekoste. Roho Mtakatifu wa Mungu naye alikuja wakati wa Pentekoste. And the same Spirit alikuwako wakati wa creation. And the same Spirit ndiyo Yesu aliahidi katika John 14 verse 15. Msomaji wa Biblia, soma Genesis 1 verse 1 to 2. Yaani Mwanzo 1, na ukitaka kuandika mafungu hayo ukajisomee, ili usikae tu wa kusikiza na kichwa na masikio na hutashika. Andika kitu. Asoma, soma msomaji, na fundi wa mitambo mwekee mic iwe hai. Usome katika kitabu cha Mwanzo ni moja, Mwanzo ni moja, fungu ni la kwanza. Kama mic haiko hai na mafundi hawako, soma na sauti ya juu. Mic kama haiko na mafundi wa mitambo hawako, Soma kwa sauti ya juu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru.
Hata usiende, ilikuwa 1 na 2. Neno la Bwana linasema, in the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was formless and empty, and the Spirit of God was hovering over the waters. Yaani Roho wa Mungu alitulia kwa maji, na dunia ilifunikwa na giza. Halafu verse 3 ndio Mungu anasema, and God said, let there be light, and there was light. Alisema kuwe na nuru na kukawa na nuru. Huyo ni Roho wa Mungu, alikuwako tangu Genesis, tangu creation, alikuwako wakati wa uumbaji. Sasa tuweze kusikia Yohana 14 fungu nalo ni la 15 inasema namna gani? Tutaenda haraka halafu tutamaliza. Soma 14 fungu nalo ni la 26.
Yohana 14 fungu la 26.
Ndio. No, anza fungu la 15. 14 15 Yohana.
Okay, Yohana 14 15 linasema, Mkinipenda mtazishika amri zangu.
15. Mkinipenda. Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Very good. Akae nanyi hata milele. Nani anasema maneno hayo watu wa upande huu? Nani anasema maneno hayo? Anaambia kina nani watu wa upande huu? Anaambia kina nani watu wa upande huu? Kuna kitu mumesema, hata nyinyi ni mashahidi. Kuna kitu mmesema? Hebu semeni kile mnadhani mumesema. Anaambia kina nani? Nyinyi wa katikati, Yesu aliambia kina nani? Nyinyi wa upande huu mwambie hawa, Yesu aliambia kina nani? Mnaweza kufikiri, lakini wakati huo yeye aliambia kabla hajaenda akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale waliokuweko by then na hata sisi tulioko leo, kama unampenda Yesu, anasema zishike amri zake. And the condition, nami nitamwomba Baba msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu wa kweli, naye atakaa ndani yenu hata milele. Na akasema watu wa dunia, soma.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. Ndio. Hiyo ndio yenyewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Watu wa dunia hii hawamtambui Roho Mtakatifu wa Mungu. Watu wa dunia hii hata hawezi kumpokea, bali ninyi mnamjua, maana anakaa kwenu. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu, na Roho huyu anasema naye akija atakaa ndani yenu, atawafundisha yote niliyowaambia, atawakumbusha na atawafundisha. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, jambo la kwanza, tabia za Roho ni mpole. Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu ni mpole. Mwambie aliye karibu nawe, Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu wa Mungu ni mpole na ni roho wa amani. Na uelewe ndivyo anavyosema katika John 14:15. Halafu kwamba huyo roho alikuwako wakati wa creation. Sasa tuangalie Roho wa Mungu pia alikuwako wakati wa creation, dunia ikiumbwa, Na Roho huyo alikuwako Yesu akibatizwa. Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Genesis 1:26, Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu Baba aliongea in plural, akaongea juu ya Roho, juu ya Yesu, wote pamoja. Wakati wa ubatizo wa Yesu alikuwepo. Soma Mathayo 3:16 uone Roho Mtakatifu wa Mungu vile anavyofanya.
Mathayo
Fungu la 16.
3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio,
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye.
ndio. Neno la Bwana linasema maneno haya ambayo yananenwa, kulikuwa na sherehe gani? Ni sherehe gani ama ni occasion gani hii ambayo maneno hayo yamesomwa ilikuwa inafanyika? Watu wa upande huu, ni sherehe gani zilikuwako, ama ni occasion gani, ama ni tukio gani? What was happening by then? Semeni. Mpaka kesho saa kama hii hamtakuwa mmesema, hakuna haja ya kuharibu saa. Semeni, ni nini kilikuwepo? Kulikuwa na nini? Ubatizo wa nani? Haleluya. Sasa maana mumekumbuka, sasa niambieni, nani aliongea? Nyinyi. Nani aliongea? Ninawauliza ninyi, nani aliongea? Na mbona mnaongea polepole? Nani aliongea? Ni Mungu. Wale mumejua, kesho msikae hapo, muhame mukae mahali watu hujibu, hapo muachie wale watu wanakuja wamechoka. Swali la tatu, kwa hiyo mbingu ilipofunguka, nani alikuja kutoka juu? Nyinyi wenyewe. Nani alikuja kutoka juu? Alipokuja alikaa wapi? Juu ya Yesu. Kwa hivyo mwenye kubatizwa ni Yesu, mwenye kushuka ni Roho, mwenye kuongea ni Mungu, the Trinity ambayo inaonyesha Roho wa Mungu. Na ndiye huyo Yesu unasikia atamuomba Baba msaidizi, naye atakuja awasaidie, atakaa ndani yenu, wa ulimwengu hamjui na hawezi kumtambua, maana hata nyinyi mnamjua, maana anakaa ndani yenu. Sasa tuone huyu Roho, wanafunzi wa Yesu walipofundishwa na walipoitwa wakafundishwa for 3.5 years, walikuwa kwa training na Yesu akawafundisha. Siku ya graduation, mgeni aliyeitwa wakati wa graduation alitoka mbinguni na ni Roho Mtakatifu. Hebu tuone alikujaje. Soma Matendo 2. Hiyo ndiyo sehemu tutasoma mafungu karibu 5-6, tutamalizia hapo. Soma uanzie hiyo Matendo 2 fungu la kwanza tusikie.
Matendo 2 fungu la kwanza linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Endelea.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Endelea.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Swali, nani hao wamejazwa Roho? Mnijibu kwa haraka haraka kama hamtaki tukae hapa mpaka saa 2. Sina haraka ya kuwapeleka mahali na sina haraka ya kwenda mahali. Kama unataka twende kwa pamoja, Sasa tunachangamka na tumefurahia, maana najua tuko na siku mbili twende nyumbani. Sasa niambieni, nani walijazwa Roho? Hamwezi kujibu, nyinyi msijibu, wacha wale tuwasikie. Nani walijazwa Roho? Pande hii ni kama jangwani. Nani walijazwa Roho? Nani walijazwa Roho? Neno la Bwana linasema walijazwa Roho. Halafu Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha. Wale ambao mnajua walipojazwa Roho, and for your information niwaambie, wote walikuwa wamekaa katika nyumba moja, wote walikuwa mahali pamoja, wote walikuwa wanaomba katika upper room. Walafu katokea uvumi kama ya upepo mkali, kama yani ikaja hiyo nguvu, ikaja ikajaa juu yao. Halafu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Biblia yako na yangu inasema na inaeleza, kukawatokea ndimi zilizogawanyika, ziligawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama vile Roho alivyowajalia kumujibu, kama vile Roho alivyowajalia ku. Wacha niwaambie, wakati fundisho la Roho Mtakatifu linafundishwa na wakati kugeuza Sabato mapinduzi vile ilivyofanywa, shetani hukasirika, maana hapa ndio anadanganya watu wengi. Elewa, wote walijazwa Roho Mtakatifu. Swali la kwanza, walikuwa wameombewa? Si kwamba walikuwa wanaomba, walikuwa wameombewa. Ninawauliza, walikuwa wanaombewa? Na mimi hupenda na hupendezwa nikikuuliza swali, maana Mungu amekubariki na afya nzuri na mdomo, usitingize kichwa maana sioni. Na hata wewe unaona ni usiku, jibu. Na wauliza, waliombewa? Waliomba? Waliomba. Halafu Roho ikaja ikakaa juu yao kwa jina la Yesu. Amina. Halafu wote wakajazwa, wote wakaanza kunena kama vile Roho alivyowajalia kutamka, kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Halafu ujue hapa, not the feeling of the Holy Spirit, yani uombewe utingizwe kichwa ndipo ujazwe Roho. La, Roho mwenyewe ni wa upole, alikuja akajaa juu yao na akaingia ndani yao, wakaanza kuongea kwa lugha, waliongea kwa ndimi. Hapa inasema kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Hawakuongea kwa lugha mpya. Shika vizuri Biblia yako. Hawakuongea kwa lugha mpya, waliongea kwa lugha nyingine. Mimi nilipokuwa Pentecost Full Gospel niliombewa na tuliombewa, na unashikwa kichwa na watu wawili watatu, unatingizwa mpaka karibu fahamu imepotea, unapelekwa huko na huko, unasuguliwa kichwa, na hiyo ni the feeling of the Holy Spirit. Rafiki yangu akaniambia aliposuguliwa kabisa, akashikia hii mishipa yote inauma, akasema hisrabasarbuka, haleluya Bwana. Wakasema amefunuka, amefunguliwa. Na alisema hiyo vitu ili aondokewe, maana amesikia shingo ile spidi inapelekwa, ataenda hospitali. Na ndio alitishwa, na maana hiyo ndio njia tulionyeshwa. Tukiombea mtu na sisi tulikuwa tunamfanyia kibarua ya kumtosha, hata na yeye asikie vile tulisikia. Wengine wanakushika mabega, mabega inapelekwa huku na mbele na nyuma kama mazoezi, na kichwa inapelekwa huku na kule, lakini hapa hawakusumbuliwa kichwa ama mabega. Hebu sikia, Neno linasema vizuri, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawakuongea kwa lugha mpya, bali ni lugha nyingine. Not new tongues, but other tongues. Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiingereza unakuta zinapelekana. Hii inasema other tongues na hii inasema lugha nyingine. Halafu ikasemaje? Inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa. Yaani wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote. Wakashangaa wote. Maana kila mtu aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Na waliposhangaa wote, wakiwa wameshangaa na kusikia hiyo, maana aliwasikia wakisema maneno hayo, ndivyo anasema na anaongezea akiongeza, wote walipojazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha nyingine, na kama vile Roho alivyowajalia kutamka, watu wa kila taifa, Wayahudi wakikaa, watu wa kila taifa, watu chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliokutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Yaani hawa wote wanaosema si ni wa Galilaya? Na watu walikuwako kutoka mataifa mengine, kutoka duniani, lakini kila mtu aliwasikia. Sasa hebu tusikie kulikuwa na makabila mangapi, na wewe mwenyewe uhesabu, utaniambia umepata ngapi. Msomaji wa Biblia, soma mwenyewe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ndio.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndio.
Wapasi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia,
Mesopotamia, ndio.
Uyahudi na Kapadokia,
Na Kapadokia,
Ponto na Asia, Frigia na
Pamfulia, ndio.
Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ndio. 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 Haleluya. Niliwaambia msikize, mtaniambia ni kabila ngapi. Stima ilipopotea, sasa imerudi, generator ilipowaka, kuna wale ambao pia stima ilipotea kwa mawazo wakasahau kuhesabu. Wale mumehesabu, mumekuta ni kabila ngapi? Inua mkono kama una nuru, umeona ni kabila ngapi? Watu wa upande huu, maana niligundua nyinyi ndio mnalemewa, jiokoeni. Ni kabila ngapi mama? 15 na 7. Very good. Na hapa 10 na ngapi? 17. Kama imesemwa usinue mkono. Na nyinyi mnadhani ni kabila ngapi? Ama umeme ulipotea kwenu, ni kabila ngapi? Neno la Bwana linasema hata wale wametoka katika wilaya za Arabia ni hapa Afrika, Misri ni hapa Afrika, na unasikia Krete, Pamfulia, na wageni wametoka Rome, na wale wametoka Kapadokia ni kule Turkey. Wote anasema wote tunawasikia hawa Wakisema kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo. Maana yake hizi si lugha mpya, ni lugha za malaika? La, ni lugha za wanadamu kabisa, sawa na wanadamu wale wengine. Leo wewe ni Msukuma, wewe ni Msukuma, umeokoka, umejazwa, umetingizwa mpaka kichwa kimepata joto ukigongwa, na umesema umejazwa Roho, na mara moja unaanza kunena kwa lugha, unaongea vocabularies ambazo hata kwa Biblia hata kwa vitabu haziko, maneno mazito, na unasema ni kazi ya Roho. Hata we mwenyewe huyajui. Huyu anaongea yake, huyu anaongea yake, yule anaongea yake. Kule kwetu Kikuyuni unawakuta wote ni Wakikuyu, halafu unasikia anasema isarabuka haleluya bikira sala haleluya ngai wakwa hisa haleluya. Yaani unaongea bisarabuka haleluya, unaongea vitu na wewe kabisa umekaa na kabila la jirani, yani Waluo, ama umekaa na Wakisii, ama umekaa na kabila lile lingine, lugha yao hujaijua, na umekuwa shuleni miaka 12 na Kiingereza mpaka leo unaongea broken English. Halafu ukifika kuongea hapa unasema ni kazi ya Roho, unaongea maneno makubwa mpaka yakaangaliwa kwa dictionary na haiko, yaani hata kwa kamusi huwezi pata, na unashangaa. Ndio uulize haya yalitoka wapi? Ndio tuweze kumalizia. Soma Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema namna gani? Na hapa kabla hujasoma, hapa anasema walisema hawa tunawasikia wakiongea maneno ya ajabu. Ndio wakaulizana, hawa wote si wa Galilaya? Mbona tunawasikia wakiongea na lugha zetu tulizozaliwa nazo? Alafu akaongeza akasema wakashangaa wote. Hilo ni fungu la 12. Wakashangaa wote, wakaingiwa na mashaka na shaka, wakaambiana maana yake nini mambo haya? Wengine walidhani wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya, wengine walidhani ni kulewa. Petro akawaambia hatujalewa, ni asubuhi saa 3, hatujalewa. Yule Yesu ambao ninyi mliua ndiye tunaongea habari zake. Maana Roho aliwasaidia waongee na lugha za mataifa, maana wamegraduate, ni graduation ya wanafunzi, wamegraduate. Wakienda hawatakuwa na watafsiri, wakienda kwa Waarabu wataongea hiyo lugha yao, halafu Waarabu watasikia Kiarabu. Wakienda Rome wataongea na hiyo lugha yao, ni Wagalilaya, wale watasikia kama wanaongea Kiroma. Sasa nikuulize, kama Wasukuma wangekuwepo hapo, kama Wasukuma wangekuwa hapo na Wacholi kana Wakikuyu, wangewasikia? Mnijibu. Wasukuma wangekuwako wangewasikia? Muna imani wangewasikia? Na Waganda wangewasikia? Wangewasikia wakiongea na lugha gani? Waganda wangesikia lugha gani? Na Wakikuyu? Na wewe hiyo vitu unaongea, na wewe ni Kikuyu ama wewe ni Msukuma ama wewe ni Muhaha, yani wewe ni Mpare, halafu vile ulivyo unaongea mavitu hakuna, na mke wako yuko hapo hasikii, na watoto wako hapo hawana habari. Swali ni roho yupi huyu anaongea ndani yako? Halafu Yohana akasema vizuri, soma Yohana wa kwanza 4 tukienda kumaliza. Anasema, na uelewe amesema, soma.
Yohana wa kwanza 1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Tutaendelea. Wewe unasoma Yohana wa kwanza, tunasema Yohana wa kwanza. Na wewe umesoma Injili. Injili uiache, enda kwa waraka wa Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza.
Tunaelekea kumaliza. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 fungu la 4
Ndio, ndio. Yohana wa kwanza sura ni ya 4 fungu ni la kwanza. Soma.
anasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Ndio. Wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Hizo roho umepewa ruhusa wa kuijaribu.
kwamba zimetokana na Mungu,
Msijaribu muone kana kwamba zimetoka kwa Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani.
Ndio. Ndio. Wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Tumepewa ruhusa wa kuiangalia kama ni roho ya Mungu. Kwa sababu gani? Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Tulienda kuhubiri Umasaini kule ndani, tukiwa Kenya, tuko na sehemu inaitwa Umasaini, tukaenda sehemu inaitwa Melili. Tulipokuwa tunahubiri, tukahubiri kwa majuma mawili. Baada ya kusoma lesson hii na wakasikia zijaribuni hizo roho, na ajabu ilikuwa siku ya Jumapili, wanaume wawili pale nyuma wakasema tunaenda kuzijaribu. Wenyewe hawajaokoka. Wakasema wanaenda kuzijaribu hizo roho. Walienda, sijui walienda kanisa gani, sijui walikuta wapi watu wapi wa fellowship. Wakaingia hapo ndani. Wakati walipoendelea kuomba, nao wakasikiza vile inasemwa, wakasikia vile wanataja hii sarabuka, haleluya, ndoka mbele yako, haleluya, gai wakwa hii sa haleluya. Nao wakaanza kusema haleluya, isarabuka. Mwanaume mmoja akasema, we came by bicycle, we came to test you, hallelujah, we came to test you, we came by bicycle, we came to test you, hallelujah. Ndume hiyo ilifuata vile wanasema, na anasema na Kiingereza, tumekuja hapa na baiskeli, tumekuja kuwajaribu. We came by bicycles and we came to test you. Halafu anasema hallelujah, we came by bicycle, we came to test you, hallelujah. Halafu nao pale wanasema hallelujah, we came to test you, hallelujah, we came by bicycle to test you, hallelujah. Yaani wanaitika na wamekuja kujaribiwa. Wenye kuwajaribu hawajakosea, maana Biblia imesema wenye kujaribiwa nao hawana habari. Hiyo ni ile ambayo waliopewa, wamekuja kujaribiwa. Baada ya kumaliza, yule mwanaume alisikia nikisema kwamba ukibaki ukiomba uendelee mwenyewe utakutwa, halafu utakuja kugongagongwa, naambiwa haleluya, haleluya, unatulizwa. Sasa hiyo ndume ilichemuka iliposikia wakisema amen, haleluya, ikaendelea kembaba bicycle, we came baba bicycle, we came to test you, isala haisirabuka. Anaambiwa haleluya, akatulizwa, ikaisha. Kesho tukiwa kwa mkutano, alisema nataka kutoa ushuhuda, akatupatia hicho kisa na akasema nimejitoa kumpokea Yesu. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu akiingia ndani yako, utasema kama mitume na watu wa mataifa walioko, kila mtu atasikia. Sasa unaomba wakati uko peke, mko wengi, na hata mke wako ama watoto hawajui. Na ukiulizwa ndio wanasema ni lugha ya malaika. Swali la kwanza, malaika, we umeongea lugha tofauti na ya huyu, na huyu tofauti na ya huyu. Kwani malaika ni kabila ngapi? Na tunajua malaika maserafi na makerubi. Sasa wewe ulisikia wapi malaika wakiongea? Umesikia wote wakiongea Kiingereza, uelewi. Umekaa shuleni umefundishwa, uelewi. Na ukiongea Kiingereza inamwagika. Halafu umekaa na Wakikuyu, Kikuyu huelewi. Umekaa na Wajaluo huelewi. Na hata ukisukumwa huelewi. Ya malaika ulikaa nao wapi? Ndio ujue. Hata wewe huwezi kujiuliza. Ulisikia wapi malaika wakiongea? Halafu unatisha watu ni lugha ya malaika. Malaika wenyewe wanashangaa na wewe. Swali la pili, kwa nini hii lugha inaongewa tu kanisani?
Kwa mkutano peke yake. Kwa nini wakati mko wewe na mke wako hauwezi kuongea na mke wako umwambie hisarabuka halelubisi na yakwambie sikarakapatu harasirabachi? Watoto washangae munaongea nini? Muambie munaongea lugha ya malaika. Mbona hamuongei wawili nyumbani? Mbona hamuongei mkiwa njiani kama ni lugha ya malaika? Kwa nini ung'ang'ane tu saa ile mko wengi mpaka uje kutulizwa? Unachemuka ukisema nini? Ati unasoma Zaburi. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 fungu la 26 anasema namna gani? Funga nayo wakati tunapomaliza. Ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni 14. Paulo anasemaje ili tuweze kufunga nayo? Soma mpendwa.
Wakorintho wa kwanza 14 anasema
Ndio. Fungu la 26.
26.
Ndio.
Anasema basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha na ana tafsiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Itendwe kwa utaratibu wa kujengana. Songa.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu ananena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, na wasizidi hapo.
si zaidi, Tena zamu kwa zamu,
Tena mtu wakati wake na mwingine wake,
na mmoja na afasiri.
Mmoja akinena mwingine atafsiri. Hata usiposonga mbele, Daktari Elder Dr. Arindeki, yeye aliposimama pale, anasimama na mwingine anatafsiri. Anaongea kwa lugha ya Kiingereza, hiyo ni lugha. Na kwa sababu si wote tunasikia, mtafsiri yuko. Halafu kama hakuna mtafsiri, soma hapo hapo.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu,
Ndio. Ndio.
si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
Sio zaidi, zamu kwa zamu, Na mwingine atafsiri.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa.
Mtafsiri. Ndio. Kama hakuna mtu wa kutafsiri hiyo vitu natuambia, Biblia inasema nyamaza kwa mpango kama hakuna mtu wa kutafsiri. Na hiyo maneno vile uko nayo ongea. Biblia inasema hapo aongee na Mungu peke
yake.
Sema na itafsiriwe, watu wa Mungu wafaidike. Roho aliwasaidia waliponena, ikatafsiriwa na Roho na wakasikia. Sasa umesema hatukuelewa, na tukitaka kuuliza unasema ni lugha ya malaika, na tukikuangalia dalili yako na malaika mahali mlikutana na vile ulisikia malaika wakiongea, hakuna dalili. Halafu hiyo inatuweka mashaka. Na ya tatu, tunaona kule unaongea wakati umepatwa peke yako na unaambiwa ongea, haiko shida. Iko wapi? Ndio ikasema, wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa nani, maana manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Roho wa Mungu akiingia atakufundisha yote yaliyoandikwa na atakuonyesha ukweli vile ulivyo. Jioni ya leo ni wangapi wangemwambia Baba wa mbinguni, inua mkono wako, wanamwambia Baba wa mbinguni, mimi ninaomba tafadhali Mungu Baba, naomba huyo roho ambaye atanena kwa lugha ndani yangu nisiyoijua. Kama hauijui hiyo lugha na unataka roho aongee ndani yako, inua mkono. Wote ambao wangemwambia Baba, mimi naomba Roho Mtakatifu wa kweli atakaye nifundisha ukweli vile ulivyo na anisaidie kuelewa lugha ya mbinguni, inua mkono. Na ukiinua mkono wako, simama tuweze kuomba. Na ukisimama usonge hapa mbele, ndio tunamaliza na tunamalizia saa hizi. Hatutakuwa na shughuli mingi leo, ni kumaliza peke yake. Songa hapa mbele.
Na kama macho yangu yaliona vizuri, niliona kama Pastor Festo, katibu wetu wa field, niliona kama alikuwa hapa. Kama yuko karibu, tunamuomba asonge hapa mbele. Songeni wale mmesimama kwa viti, okoeni saa. Okoeni saa, msonge, muje hapa tuweze kuomba pamoja. Songa mbele tuweze kuomba pamoja. Songa, songa, kuja mbele. Kristo wa neema yote, moyo wangu mivulizo inaamsha shangwe kuu. Ukajae furaha na tumaini. Tunamuita Pastor Bina aje atufungie kwa maombi. Kesho ndio tutawaita wote hapa tufanye maombi ya mwisho, maana kesho kutwa hatutawaita hapa. Ni kesho peke yake tutawaita hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Na sababu hiyo, saa hizi mtumishi wa Bwana atuweke mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Wale mungali karibu na hema, ingieni ndani, huku ndani, utoke kwa hema, maana huo ndio mpango. Picha ya mbinguni inapokuchukuliwa, usiwe huko huko ndani. Tunataka tufanye maombi ya pamoja. Mtumishi wa Bwana, tuombee sisi zote na utuombee tupate ufunuo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ili anene ndani yako na akutumie kuelewa neno na akupatie ufunuo wa kweli, na hiyo peke yake itakusaidia kusimama imara wakati wa mwisho mlango wa rehema unapofungwa na wakati wa mwisho Yesu anapokuja.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuinamishe nyuso zetu tuombe na tufunge macho. Watoto, kaeni kimya mbele za mbingu tunapoomba, ili kusudi Roho wa Mungu apate nafasi katika mioyo yetu. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, Mungu mwenye huruma na upendo, utujuae kwa undani wetu, ufahamuye mahitaji yetu, ujuae mapungufu yetu, ujuae kule ambako tunahitaji zaidi kuliko mahali pengine. Asante kwa ujumbe wa jioni hii unaotukumbusha kwamba tupate Roho Mtakatifu atakayekaa ndani yetu na lugha zetu tutakazoongea zieleweke kwa wengine, ili kusudi nao wakupokee, wasikie sauti yako, wakujie, wafanye matengenezo katika maisha yao. Lakini Baba, kwa namna ya pekee tunaomba kwa ajili ya jambo ambalo utalitenda usiku huu. Kama tutanena kwa lugha, tunene katika lugha ya kwetu, lakini yule atakayetusikia asikie katika lugha yake, ili kusudi maana ieleweke na Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya Pastor Njuguna ambaye ametoa muda wake na nafasi yake, lakini ambaye ni nafasi yako kuongea na watu wako, kuwasogeza karibu na wewe. Umetenda makuu kupitia katika ujumbe ambao ameutoa katika hizi wiki mbili zinazoenda kuishia. Mbariki yeye pamoja na nyumba yake. Halafu saidia na wengine wote waliohudhuria katika mkutano huu ambao wanahangaika katika maisha yao. Pengine hapa ndani kuna mmoja ambaye amekuwa na hizo hali ambazo amezungumzia mchungaji za kunena katika lugha ambazo hazieleweki, akitamka maneno ambayo hayatafsiriki. Lakini Baba, kwa namna ya pekee amegundua kwamba hii ni nafasi ya pekee ya kufanya matengenezo. Mtazame huyo, fika kwake kupitia kwa Roho Mtakatifu, mbadilishe katika maisha yake, na yeye ajue kwamba amefika mahali salama katika mbingu takatifu inayomhudumia. Jioni hii kuna wengine wanaungama dhambi zao, Wengine wanafanya matengenezo kimya kimya katika roho zao, wengine wakihitaji ubatizo, wengine wakiomba kwamba usamehe makosa yao na dhambi zao. Sikia maombi ya wana na binti zako. Wengine wanaomba uponyaji, wamekuja wanaumwa, hawajui la kufanya, wamedanganywa katika maeneo mbalimbali, wakiambiwa mambo ambayo hayawasaidii wala hayawaponyi. Baba, waponye jioni hii wanapokuja mbele zako, waponye kutoka katika dhambi zao, waponye maradhi yao, waponye na mapungufu walionayo. Sasa tumefika mwisho wa huduma ya jioni hii na usiku huu. Kwa sababu umetendea maajabu ya pekee, tunasema asante. Na sasa turudishe salama katika makazi yetu na tuende salama tulipotoka, lakini utupe usalama barabarani, ili kusudi kesho pia tena turudi hapa tukiwa salama kusikia neno lako, tunapofika mwisho kabisa wa mikutano hii makini katika viwanja hivi vya kanisa la Dodoma Central. Asante kusikia maombi haya na kujibu. Sasa nimeomba sasa kupitia katika Roho Mtakatifu ambaye anatutengenezea maombi haya na anatupa lugha nzuri ya kuongea na kusema, kwa jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliyetufia msalabani, ambaye ni rafiki yetu na mwokozi wetu. Nimeomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen. Mungu abariki sana.